Mnaenda kwenye kichaka kwa sababu ya anasa,matokeo yake mimba inatungwa. Sasa mnazaa watoto wasiotakikana kwa sababu hawana mpango. Matokeo yake ni kutoa mimba au watoto kuwatupa kwenye majalala, au watoto wanakosa matunzo, wanakuwa barabarani wakitembea, na tunaohusika ni sisi. Tunabaki kupiga moyo konde wakati wa na kuungamia Mungu Mwenyezi, lakini nje hatutendi kitu. Mlioniangalia hapa ni wangapi wametoa mimba? Mimi sijui. Nilipokuwa Nairobi walikuwa wananiambia kwamba katika jiji la Nairobi kwa mwaka wanatoa mimba 500,000. Nairobi tu, hujaongelea Bukoba, Chato, Misenyi, Mutukula na vijijini na mashuleni. Sasa unaona hao watoto wasiotakikana, tukiwa na nidhamu sisi wenyewe tutapunguza matatizo. Tusizae watoto wasiokuwa na matunzo alafu tukakimbia tena huku kutafuta mahitaji, kuwapelekea nguo, kufanya nini. Wazae watoto katika mazingira ya malezi mazuri, waweze kukuza vipaji vyao. Wanahitaji kusoma shule, wanahitaji kuwa na afya nzuri, wanahitaji kuishi katika jamii wakitumia vipaji vyao kuikuza jamii. Sasa mtoto unapomzaa unamtupa kwenye jalala au analala sakafuni, pengine mtu ambaye angekuwa injinia mzuri amezaliwa katika mazingira hatarishi, vipaji vyake havikui, matokeo yake baada ya kuwa injinia anakuwa kibaka. Sasa unaona, hao ni watu wenye shida, tuwaangalie, tusiangalie shida zile za zamani tulizozoea, aliye na njaa, asiyekuwa na nini na vitu vingine. Kuna wenye shida ambazo zinatokana na msongo wa mawazo. Mambo yamekuwa mengi. Mzazi alikuwa na akili nzuri, akili imevurugika. Kwa nini? Watoto. Nilipokuwa Ishozi, alikuja mama mmoja kumbatiza mtoto. Akasema, mimi mtoto wangu nataka nimuite majina mawili. Jina la kwanza Albert na la pili Diploma. Wakati huo nilikuwa na Father Sadot. Akasema, nyinyi akina mama, nyinyi mabibi, kwa nini mnawaita watoto wenu majina ya namna hii ya ajabu ajabu? Sasa kumuita mtoto Diploma maana yake nini? Bibi akakazana akasema, huyu mtoto lazima nimuite Diploma. Sasa matokeo yake akatoa tafsiri kwamba binti yake alikwenda kusomea diploma, wakauza shamba ili kusudi aende chuoni akasome diploma. Matokeo yake akabeba mimba, akasema hii si ndio diploma aliyoniletea? Kwa hiyo akasema, tukasema sawa, muite Albert Diploma kwa sababu hiyo ndio diploma aliyoniletea. Sasa diploma ziko nyingi vijijini, na wengine mmezibeba, zitazaliwa miezi 6 iliyokuja itakayokuja au nini. Diploma zimejaa. Sasa lazima tugusu kwamba katika matatizo ya jamii na sisi tunachangia kwa namna moja au nyingine. Baada ya kusema hayo, nadhani nimeeleza vya kutosha, sababu hata ningeeleza mpaka asubuhi sitayamaliza. Basi nawashukuru kwa kunisikiliza.